Usiwe mwepesi wa kuambia watu mambo yako, mipango yako. Kuna watu unaweza ukawaambia mipango ya biashara uliyopanga kufanya, kesho wakafanya wao. Na kuna watu vile vile unaweza ukawatambulisha mchumba wako, kesho akapita naye. Hata kama unakaa na watu, iwe ni rafiki yako, iwe ni ndugu yako, shindeni mnasimuliana hadithi zote, ila mipango yako jiwekee akiba, maana itakusaidia kesho. Ukiongea mambo yote yakaisha, na kuhakikishia kesho utajuta kwa nini uliongea leo. Sio wapi, ni kwenye Biblia. Samsoni anakaa na Delila, ni mtu mwema, anawekwa kwenye mapaja, anasikia raha. Alafu kumbe Delila yeye anataka Samsoni aongee mambo. Samsoni alipojichanganya ni kuelezea ukweli wa mambo yake. Yusufu ameota ndoto, akamwelezea baba yake mbele ya ndugu zake, na baba yake akaiona ukuu wa ndoto ile. Kilichomtokea Yusufu si akatupwa kwenye shimo, Yusufu si akapelekwa utumwani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameelezea mambo yake. Usio mwepesi kuelezea watu. Amini ninachokwambia, watu watakugeuka. Kuna vitu vingine ni aheri ukamshirikisha Mungu, ila sio wanadamu.